Anasema Luka 10:18 mpaka 21.
Haya, soma hiyo andiko Luka 10:11.
Inasema, tazama, nimewapa amri za kunyang'anya, amri za kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Anasema nianze 17.
Soma 17.
Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Ehe. Kwa furaha. Endelea. Ndio. Kwa jina lako.
Inaendelea kusema, akawaambia, nimemuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Ndio. Ehe. Ehe. Ehe.
Inaendelea kusema, tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Ehe. Eh. Eh. Mm. Eh. Ndio. Ndio.
Lakini
Mm. Mm.
msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Mm. Eh. Haya. Mpe.
Naendelea kusema.
Wao hata kwanza wao ndio wanatiiwa zaidi kuliko Yesu mwenyewe.
Tuko hapa mwalimu.
Eh.
Hapa 18, 17, hiyo Luka 10:17 kama ilivyosomwa hapo.
Eh. Eh.
Kulikuwa na wale 70 pale wakamwambia Yesu, ya kwamba pepo watutii kwa jina lako.
Eh.
Ndio maana sisi tukiomba sasa tunaomba kwa jina la Yesu, maana tukitumia lile jina mapepo yanatii, waganga wanatii, falme zote za giza zinatii. Tuje hapo chini hapo una swali lolote?
Sasa fanya hivi, hebu nitolee andiko nifanye Mkristo. Yesu anasema ombeni kwa jina langu.
Sikiliza hapa hivi.
Hebu umenisikia? Kwa sababu mimi nimekuonesha andiko.
Nitakujibu pale chini.
Yesu anasema mkitaka kuomba ombeni hivi, Baba yetu uliye mbinguni, sio muelekee kwangu. Sasa wewe ili unifanye mimi Mkristo, sawa? Toa andiko, Yesu anasema ombeni kwangu kwa jina langu mimi ndio mtapata.
Nakwambia hivi, si Yesu alikuwa ni mtume?
Hujanielewa kaka.
Nakuelewa vizuri. Nitakujibu pale chini. Hii kifungu itakujibu maswali yako yote unayoyahitaji. Tafadhali nipe wakati.
Haya.
Yes. So, Yesu kama mtume ingekuwa hajapendezwa, pale chini nitakwambia Mungu mwenyewe hata amependezwa na lile ambalo hao wanafunzi watakalolisema.
Eh.
Haya. 16 nasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Ni wale 70, wale wanafunzi wa Yesu sasa walipokuwa wametumwa, walipewa ile mamlaka pale na wakaenda fanya ile miujiza yote walikuwa wakifanya. Halafu 20 nasema, lakini msifurahini kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Yesu ashangilia. Pale ingekuwa Yesu apendezwi kwa vile walitumia jina lake, Yesu angewakataza, lakini hakuwakataza. So ngoja tuendelee pale chini, pale ambapo Mungu mwenyewe sasa anapendezwa. Saa ile ile alishangilia, hiyo ni mstari wa 21. Saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu akasema, nashukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza. Mungu mwenyewe pale, Yesu mwenyewe anasema haya ya kwamba yamempendeza Mungu yale walioyafanya, kutumia jina lake kuponya magonjwa imempendeza hata Mungu, imeandikwa.
Bado hujajibu. Bado hujajibu. Nataka andiko hii. Yesu anasema ombeni kwa jina langu. Basi. Ipo ama hakuna? Short and clear. Iko.
Ngoja nikueleze hivi. Kwa kweli hakuna.
Basi subiri hapo.
Lakini ni hivi, sikiliza.
Subiri, subiri, subiri sasa. Kama hakuna, sipingi mimi nyinyi mnavyoomba hivyo, mimi sipingi. Kwa sababu hata nikiwaambia acheni hamwezi acha. Mimi sipingi. Tabu yangu moja tu, mbona wewe unang'ang'ania kwa Yesu na haupo? Hiyo ndio tabu yangu mimi. Mbona unang'ang'ania kwa Yesu kujiingiza ingiza na kwa Yesu wewe haupo? Hata jina lako la ukoo wako la familia yako halipo pale. Mbona unang'ang'ania kule?
Kwa kuwa ninang'ang'ania kwa Yesu. Kwa nini? Ni kwa sababu Mungu mwenyewe ameniita. Roho wa Bwana juu yangu, amenipaka mafuta kutangazia wanyenyekevu habari njema na waliofungwa kufunguliwa kwao.
Sijauliza hivyo. Hebu mpe huyu nikuonyeshe. Wewe unang'ang'ania jambo ambalo halipo.
Yaani wewe haupo kule, haupo kabisa. Mwalimu, nifungulie 2:22 Matendo ya Mitume.
Naam. 2:22
Sasa ndio nataka nikuonyeshe vizuri, ukitoka hapa kitambo ufike Malindi uende msikitini. Soma.
Kilifi inasema, enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya.
Kilifi. Sawa. Sikizeni maneno haya.
Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara.
Yesu wa wapi? Mtu. Mpatie. Yesu amedhihirishwa kwa watu wametajwa wanaitwaje?
Waisraeli.
Waisraeli.
Wewe Mwisraeli.
Kwa imani mimi ni Mwisraeli.
Kwa haya mpe huyo.
Ndio.
Sikiza wa imani wa Israeli akina nani? 7:4 Ufunuo. Unajiingiza mahali usipo, ndugu yangu, chunga. Unajiingiza mahali we haupo, hata jina lako pia halipo. Mtihani mkubwa huo.
Inasema 7:4 Ufunuo inasema, nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli,
Naam. Wewe mfundishe tu, alafu ukiregesha maiki kwako pia ushindwe. Soma.
watu 144,000 wa kabila ya Yuda,
Ndio. Taja kabila peke yake.
kabila ya Yuda, Rubeni, Gadi, Asheri, Naftali, Manase, Simeoni, Lawi, Isakari, Zabuloni, Yusufu na Benjamini.
Ndio. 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 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Mpe maiki. Yes.
Huyu anasema tuteremke.
Tutateremka, kwani itabadilika? Kwani Waisraeli wamebadilika, wamekuwa Wachina? Hebu mpe maiki, ashaanza kusema. Maji yamezidi kuonga, pika uji.
Anaikataa maiki sasa. Anasema tumpe huyu huku, hataki tena.
Ugali ukishindikana pika uji ndugu yangu. Hamna tabu.
Si utashiba?
Utashiba tu.
Anasema tuendelee.
Haya, endelea.
Huyu amemwambia huyu mwambie endelee.
Sawa.
Haya sawa, inasema baada ya hayo nikaona na tazama mkutano mkubwa sana
Tazama. Na unafikiria hatujui uko mbele. Endelea.
ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za mwana kondoo, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende, wana matawi ya mitende mikononi mwao,
Sawa. Watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha. Ya nini? Anajiingiza kwa mashimo, si nimekwambia wewe twende tu.
wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi.
Haya, mpe. Haya, mpe. Kaka, kuna hesabu nyingine kubwa ya makabila mengine.
Ndio.
Sawa. Wamevaa nini?
Nguo nyeupe.
Nguo nyeupe. Wazijua hizo?
Nazijua.
Au usijue? Hebu mpe huyo usikie. Ni nguo gani nyeupe hizo? 3:11 Luka.
Nasema mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili.
Rudia tena. Rudia tena. Mpatie. Nguo gani hizo?
Mwenye kazi mbili.
Kanzu waijua?
Najua.
Yesu anasema mwenye kanzu ngapi?
Mbili.
Yesu alikuwa akivaa nini?
Kanzu.
Watu gani wanavaa kanzu? Takbir! Kuuliza, watu gani wanavaa kanzu?
Waislamu.
Waislamu. Sawa kabisa. Wanavaa kanzu, wanakwenda nyumba gani?
Msikitini.
Msikitini.
Msikitini. Mpe huyo. Yesu wale watu waliokutembelea wale umewachukua ukawapeleka wapi? Marko 1:16. Ataelewa, wacha mfundishe tu. Wote msikitini hawa.
Anasema anatoka
Wote msikitini. Msipokwenda msikitini shauri yenu.
Marko 1:16 anasema
Sawa.
Marko
1:16.
Samahani, Marko 1:16.
Umekwenda Mathayo wewe.
Nimeruka kidogo.
Piga 4:16 kwa kichwa, maana naona unapoteza muda kidogo baba.
4:16 anasema Yesu akaenda Nazareti.
Anza juu, anza juu 14, anza juu, anza juu, anza juu.
Inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
Ndio. Yesu akaongozwa na Roho Mtakatifu.
Inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya.
Akaenda Galilaya. Twende kazi.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Endelea.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Mpe. Mpe. Alikuwa akifundisha nyumba zinaitwaje?
Masinagogi
Masinagogi ni moja ama ni mengi?
ni mengi,
Ni mengi. Mpatie ile 16 sasa.
Inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Sawa. Ndio. Ndio. Kama mpatie desturi, maana yake nini?
kawaida yake
Kawaida Yesu anaingia nyumba gani?
si katika masinagogi, alikuwa anaenda katika masinagogi.
Sawa kabisa. Sinagogi unajua maana yake? Ngoja kwanza kabla hujamsaidia.
Nisikilize shehe,
Kwanza tunamalizana hapo hapo. Sinagogi unajua, unaamini Biblia eh?
si ni mahali kwa maabudu.
Aha, mahali pa kuabudu. Kati ya mimi na wewe na Biblia tupate nini?
Biblia
Biblia ufungu ukurasa 1229 mstari wa 4 kuanzia juu baba. Soma. Soma, soma. Ni nini hiyo? Imeandikwa nini hapo? Biblia ya kwenu sio Qur'ani hiyo.
sinagogi ni mtindo wa msikiti wa Wayahudi.
Yesu alikuwa kabila gani?
Wayahudi,
Na Mungu anasema alimtuma Yesu kwa watu gani?
Waisraeli
Waisraeli ndio Wayahudi, sio Wayahudi.
ndio Wayahudi.
Wayahudi wakajenga nini?
Msikiti
Yesu alipokuja akafanya nini?
akaingia.
Kawaida yake, sawa? Na Yesu alikuwa anavaa nini?
Kanzu,
Ndio maana siku ya mwisho mkutano mkubwa walikuwa wamevaa nini?
kanzu.
Watu gani wanavaa kanzu?
Uislamu
Kwa hiyo wale wamekusanyika mbele za Yesu siku ya mwisho ni watu gani? Takbir! Sijui kama ananielewa huyu, ananielewa? Oh, we kaka, nauliza hivi, watu walivaa makanzu na Yesu alikuwa anawafundisha duniani, walikuwa wanaingia misikitini, wapatie nini?
Ni Waislamu.
Ni Waislamu. Wewe kwa nini uko nje? Kwa nini umebaki nje? Maiki ni ya kwako, imekuwa moto hiyo. Imekuwa moto. Waislamu takbir. Maiki imekuwa moto kaka. Itakuwa baridi sasa hivi. Nasema hivi, ukitaka kumfata Yesu, wewe lazima uvae kanzu, lazima uvae kanzu. Yesu anasema jitieni nira yangu, mujifundishe kwangu mimi.
Nisikilize shehe, umesema pale mwanzo, umesoma katika Qur'ani ya kwamba au sisi tukifufuliwa pale tutakuwa sote uchi. Sime kuna mahali umesema hivyo.
Kwani kuna mtu anafufuliwa na nguo?
Sasa kanzu zitatoka wapi hapo?
Ni Mungu ndiye ataleta. Kwani nikuulize, subiri hapo. Subiri, subiri, subiri. Nikuulize, wewe umezaliwa na nguo?
Na mimi nikuulize, sijazaliwa na nguo, sijazaliwa na nguo.
Angalia, angalia. Angalia. Nauliza hivi, wewe umezaliwa na nguo?
La,
Mbona umevaa nguo sahihi?
ni kwa sababu ya kuficha uchi.
Aha, kwa hiyo watu wakifufuliwa kwanza wanakuwa wako huru, kisha baadaye Mungu anawapatia nguo.
Uchi nguo ambayo ni kanzu.
Ndio maana yake.
Sasa ndio hivyo. Pia sisi wa Kristo tukikufa, si tukifufuliwa tutakuwa uchi. Mungu ataleta zile kanzu wakati ule.
Alafu nishamgundua huyu anamfuata Muhammad kijanja. Nishakuelewa wewe. Hebu subiri kwanza. Yesu yuko wapi saa hii? Saa hii tunapozungumza yuko wapi?
Yesu alikuwa mbinguni.
Mbinguni, sawa? Na unamfuata Yesu eh? Saa hii ukifa utapelekwa wapi wewe?
Kaburini.
Muhammad saa hii yuko wapi?
Kaburini.
Kwa hiyo pia wewe utamfuata Muhammad wapi?
Kaburini.
Yesu yuko mbinguni, huwezi kwenda mbinguni. Takbir.
Sikiliza hivi shehe. Tutafufuliwa. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 3:14 pale, tuanze pale.
3:16 sio 14.
Tuanze 14.
Soma, soma. Kwani shida hiyo? Ndugu yangu, usipokuwa Muislamu shauri yako. Mimi nakupa uhondo tu uridhike.
Anasema tuanze 14, anasema na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
Soma. Ndio. Sawa. Ndio. Sawa. Sawa. Njoo kaka.
Kwa maana
Mpatie maiki anataka.
anasema tuendelee.
Aendelea.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Sawa. Bali endelea. Haya, mimi nakwambia na 16, si unaona tena? Umerudi
Tumesikia Biblia pale 14 kwanza.
Mungu amemuinua Yesu.
Na kama vile Musa alivyoinua nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Yesu hana inuliwa, hana budi ya kuinuliwa. Ndio maana sisi tunamuinua Yesu, hana budi ya kuinuliwa. Ama unapinga hiyo tukimuinua Yesu?
Angalia kaka, unajua kuinuliwa Yesu sio shida.
Biblia inasema.
Hata Waislamu pia tunaelezewa kwa Qur'ani, Yesu atakuwa mtu mkubwa, Yesu ataheshimiwa hapa duniani mpaka mbinguni, malaika wenyewe wanamheshimu. Sisi hatuna shida ya kumheshimu Yesu. Tatizo ni moja tu, kumfuata Yesu yeye mwenyewe personal, sio kusema tu kwa mdomo pa, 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 pa. Kumfuata Yesu. Kwa mfano sasa, wewe unafuata Biblia, si ndio? 21:9 Ufunuo.
Tumalizie hii kwanza yangu, alafu yote yako utatoa. Samahani.
Oh, haya.
Tumalizie hapa kwanza.
Maliza.
Si hauna shida nayo hiyo?
Si ushasema tayari 3:16?
Hauna shida nayo.
Mimi sina shida nayo, kwani shida iko wapi hapo?
Haya. Wapi pale?
Amechaguliwa na Yesu, nani alikataa? Waislamu, nani anayepinga Yesu amechaguliwa na Mungu? Anayepinga mkono juu. Unaona Waislamu wenyewe hawapingi. Anayesema Yesu amechaguliwa na Mungu mkono juu. Unaona hao vidume? Hiyo hatupingi kaka wewe.
Ninajua
Tatizo ni moja tu. Tatizo sio Yesu kuinuliwa. Tatizo ni kumfata Yesu kwa maneno na vitendo. Na mfano ndio huu, na kupigia mfano sasa. Wewe ndio maana kuangalia kwa kupima pima unamfuata Muhammad kijanja, lakini Yesu haupo, ni mdomo mdomo tu.
asikiliza. Yesu mwenyewe pale chini tukisema hiyo Yohana 3 hiyo 14 hapo mpaka 16.
Shida iko wapi?
Hiyo
Usome tu.
inasema hivi:
Soma tu kaka.
ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Ili kila mtu yote atakayemwamini Yesu apate na uzima kupitia yeye.
Wewe unamwamini? Unamwamini wewe?
Ndio yeye ninamwamini.
Unamwamini?
Ndio.
Nataka nijue leo. Sawa? Nataka nijue leo. Mpe huyo. Wewe kama unamwamini.
Tumalizie, yaani kuta maswali yako 16 bado.
Si shamalizika hiyo kaka. Aya, soma, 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 soma turidhike.
Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Soma turidhike. Hata ili bali endelea.
Ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Asipotee. Sawa. Unaujua huo uzima 17:3 Yohana ndio huo uzima Yesu anasema. Uzima ndio huo 17:3 Yohana, haraka.
Inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe
Endelea. Sikiza, uzima ndio huu wakujua wewe Mungu.
Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Mungu wa pekee wa kweli. Mpatie na ukubali Yesu ametumwa na nani?
Na Mungu.
Ndio uzima unapatikana, sawa?
Ndio.
Wewe unafanya hivyo.
Ndio.
Unajua Mungu ni wa pekee, sawa?
Ndio.
Na unajua Yesu ni mtumishi wa nani?
Kwa Mungu.
Nani anapinga Waislamu? Kama unapinga mkono juu. Anayepinga Yesu si mtumishi. Anasema Yesu sio mtumishi, mkono juu Muislamu. Unaona hawapingi. Anayekubali Yesu ni mtumishi wa Mungu, mkono juu. Unaona vidume hao. Tatizo sio hilo. Naam. Oh, hebu mtafutieni kiti jamani. Naomba kiti dada, naomba kiti pale kimoja tu, kiti kimoja tu tafadhali. Tumpatie huyu mama yetu hapa, anataka kujibu swali. Safi kabisa. Safi kabisa. Dada yetu. Akisilimu ataitwa Mama Amina huyu. Mama Amina, mama yake.
Takbir. Waislamu takbir.
Allahu Akbar. Haya mwalimu, tatizo sio sisi kuamini, tatizo liko hapa.
Naam.
4:10 Mathayo. Tatizo ndio liko hapa kakangu.
4:10 Mathayo anasema, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani,
Inasemaje? Nenda zako. Yesu anasema, anamwambia shetani nenda zako, endelea.
kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Kwa maana imeandikwa umwabudu, mpatie. Yesu anasema umwabudu yeye peke yake, sawa?
Nimwabudu Mungu peke yake.
Na kwanza kumwabudu yeye peke yake ufanyeje?
Nimsujudie Mungu.
Unajua kusujudu nini?
Ndio.
Ni vipi? Nionyeshe.
Kupiga magoti.
Mpe huyo. Biblia ndio inasema 34:8 Kutoka.
34:8 Kutoka nasema, Musa akafanya karaka.
Inasemaje? Musa karaka ni kufanya hivi ndugu yangu. Angalia, karaka ni kufanya hivi hivi. Maana yake ndio karaka hivi.
Musa akafanya karaka, akainamisha kichwa chake.
Endelea. Angalia, Musa akainamishwa kichwa chake. Angalia kichwa kinakwenda wapi eh?
Musa akainamisha kichwa chake. Endelea.
Hata nchi sakafuni akasujudu.
Hebu mpatie. Kwa hiyo kusujudu ni kupeleka kichwa wapi?
Chini.
Ndio utakuwa umemfuata nani?
Yes.
Mungu.
Nani aliyefundisha?
Musa aliyefundisha hayo.
Yesu kwanza ndiye alisema. Yesu anasema mumsujudie nani?
Mungu peke yake.
Mumwabudu yeye peke yake. Nani alisema?
Yesu mwenyewe
Na kusujudu ni kupeleka kichwa mpaka wapi?
mpaka chini.
Wao unapelekaga?
Mimi ninapeleka hata yangu sijda hii hapa. Angalia. Sikiliza hili.
Takbir. Huyu ni Mkristo wa kwanza. Huyu ni Mkristo.
Sikiliza hapa.
Hiyo kanisa yenu bomba sana.
Sikiliza Sheikh.
Kanisa yenu safi sana.
9:14 Mathayo, 9:14 Mathayo
Kaka, wewe ni mzuri sana. Subiri kwanza. Kaka, wewe ni mzuri sana. Sasa basi, nataka nionyeshe ili hayo maneno yanayozungumza ni kweli ama ni urongo, ni ukweli ni urongo, kwa sababu hauwezi ukawa umekwenda kusujudu ati wewe ukasujudu sujudu tu bila mpango. Kuna mipango ambayo kwanza inaanzishwa. 3 Yohana 5:5-13.
5:13 kitabu ni cha Yohana anasema
Mbe mata. Mbe mama.
Soma
Mama.
5:13 Yohana
Why?
15:3.
ni 15:3.
Ni mama.
Wewe huwezi kwenda ukasujudu tu hivi hivi tu hivi hivi, alafu kanisa yake mimi nashangaa.
Ni 13:5.
Cha mama.
Labda Wakorino ndugu zanguni, Wakorino wako kidogo kwa Waislamu kidogo.
Wotaka kwa huyo. Wotaka kwa huyo.
Maanake wakenda kwa Wakorino katika nyumba zao za ibada, huwezi kwanza ukawapata wanaume kwa wanawake wanachanganyikana, jambo la kwanza.
Wotaka kwa huyo Yuondoka utaka kwake.
Jambo la pili, hawezi wakaingia na viatu, viatu wanaacha mlangoni kule. Tatizo lao kidogo tu. Hebu soma hiyo, nitajua huyu kaka anadanganya ama ni kweli.
13:5 inasema, kisha Yesu akatia maji katika bakuli akawaza wanafunzi miguu.
Sawa, safi. Ehe, rudia tena, hawajasikia.
Kisha Yesu akatia maji katika bakuli akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Sawa, safi, sawa.
Hivyo yaja kwa Simoni Petro huyo akamwambia, ah, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
Ehe, hebu mpe. Kaka, Yesu anafundisha makitendo gani hapo?
Wanatawadha miguu.
Kutawadha, sawa? Wewe unatawadha?
Kutawadha si kuosha miguu.
Hebu mpe huyo, maana kutawadha hapo imesema hapo nyuma.
Tawadha
Maana yake muonyeshe, ukisoma muonyeshe kurasa 1228.
nawa oga mbele ya kuswali.
Mpatie. Wakati unaenda kufanyaje ndio unatawadha?
Kuswali.
Wewe ushai kufanya hivyo wakati wako wa kuswali?
La.
Bado hujamfuata Yesu, bado. Bado. Tena angalia, Yesu anasema. Hebu mpatie, maliza hiyo andiko kwanza. Andiko haijaisha. Andiko haijaisha. Maliza.
Yeye amesema ni miguu. Inasema Yesu Petro akasema, wewe nitawadha miguu mimi?
Ndio.
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
Sawa. Lakini twende kazi.
Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe.
Petro anakataa kutawadha, anaendelea.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami.
Sawa. Mpatie. Yesu anasema asiyetawadha hana shirika na nani?
Shirika na yeye.
Kwa hiyo wewe hauna shirika na nani?
Sikiliza hapa.
Ajibu swali. Yesu, kwa hiyo wewe hauna shirika na nani?
Katika siku zote ambazo Yesu alienda katika sinagogi, ndio alitawadha.
Wewe, rudia.
Kisha Yesu akatia maji katika bakuli akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu.
Ehe. Hebu mpe. Nani anafundisha haya maneno?
Yesu
Anafundisha watu wafanyeje?
watawadha miguu.
Watawadha, sawa?
Watawadhani ili waoshane.
Sawa, lakini Yesu anawafundisha wafanyeje? Anawafundisha wafanyeje? Kwani Yesu hana akili? Nakuuliza wewe kaka, wewe shoka, Yesu hana akili?
Anayo.
Kwa hiyo amefundisha watu wafanyeje?
Watawadhani.
Maana yake Biblia inasema hii kutawadha ni kabla hujafanyeje.
Ndio swali.
Kwa hiyo Yesu anafundisha watu kabla ya kusali wafanyeje?
Watawadhani.
Watu wagani wanaingia msikitini?
Waislamu.
Kabla kuingia msikitini, Yesu anaingia msikitini, sawa? Watu Waislamu wakiingia msikitini kusali, wanafanyaje kabla ya kusali?
Wanatawadha.
Na Yesu alifundisha nini?
Utawadha.
Kutawadhani.
Sawa, kutawadhana, sawa. Yesu alifundisha watu wafanyeje?
Watawadhani.
Sawa, watawadhane. Alafu baada ya kutawadhana wanaingia nyumba gani?
Msikitini.
Wakina nani wanaingia msikitini?
Ni Waislamu.
Kwa hiyo Yesu anakutaka pia wewe utawadha uingie wapi?
Yesu hakuwa msikitini.
Takbir!
Yesu alikuwa nyumbani pale, hakuwa msikitini. Ndio. Imeandikwa wapi Yesu alikuwa msikitini?
Nasema hivi, nasema ngoja subiri hapa. Kwani nasema hivi, mama nampatia, namuona na hamu sana.
Mama, mama.
Huyo Yesu anakutoroka huyu. Yesu anakutoroka huyu.
Karibu sana. Safari njema.
Soka.
Safari njema baba.
Wewe unafikiria maiki rahisi kaka? Hii maiki moto. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Allahu akbar. Watu wanafikiria rahisi. Watu wanadhani rahisi. Hii maiki hii moto ni upepo, yani ukiangalia ukishika baridi, lakini moto inatisha. Waislamu takbir. Waislamu inshallah utamu umekuwa mwingi. Alhamdulillah. Nataka huyu mama sasa. Huyu mama naomba tumsilimishe. Semeni inshallah. Akisilimu huyu mama tutamuita nani?
Amina.
Amina. Allahu akbar. Waislamu takbir. Inshallah mama subiri kidogo na kupatia maiki. Waislamu inshallah sisi kama tulivyowaelezeni kwanza ya kwamba usione tuko hapa, tuko na siku chache sana. Na Muislamu kama haumpendi Allah ondoka. Mimi nakwambia wazi kabisa, kama humpendi Allah timua. Sio tupige takbir, lakini mahali pa kutaja aya za Mungu unakimbia. Kama humpendi Allah toroka kabisa. Mimi nakwambia wazi. Kwa nini nawaambieni? Kwa sababu Ibilisi alimfuata Mtume akaulizwa maswali mangapi? Wa kwanza, unamchukia nani? Mtu wa kwanza akasema wewe. Mtu wa pili unachukia nani? Akasema kila anayekufanya kazi yako, yani hii tunafanya hii, tunawalingania watu. Mtu wa tatu akaulizwa unachukia nani? Akasema kila anayechangia katika kazi hiyo namchukia zaidi. Sasa wewe ili uwe rafiki wa Ibilisi, wewe kimbia. Nakwambia wazi, Waislamu tuna safari nzito inatusumbua akili. Tumealikwa bara, zimebakia gharama chache za kwenda huko, shilingi 19,000. Tutazitoa wapi? Tutazitoa katika mifuko ya Waislamu, ambayo mifuko hiyo imejitahidi kwa Waislamu wenyewe kujiunga na Qur'an na maneno ya Allah ambayo Mwenyezi Mungu anazungumza, anasema minal mu'minuna rijalun, katika dini yangu mimi wako vidume. Dini ya Allah kuna watu vidume. Leo nataka niwapate vidume wa Allah waliotajwa ndani ya Qur'an. Allah anasema alladhina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, wanaswali swala tano na wanatoa katika neema za Allah alipowapatia ili juhudi ya dini ipate kwenda mbele. Waislamu inshallah, nahitaji Waislamu watatu tu, watatu katika hizi 19,000 tunazitafuta, tuwafanyie dua kubwa nzito. Waislamu watatu wamkopeshe Mungu shilingi 1,000. Kama Muislamu uko nayo, mkopeshe Allah, kisha uone Allah atakufanyia mambo gani wewe katika dunia na siku ya malipo. Nani Muislamu wa kwanza ambaye yuko na hela yake anaweza kumkopesha Mwenyezi Mungu shilingi 1,000? Wallahi ndugu yangu, Allah anasema ndani ya Qur'an, Allah anasema la khairan fi kathirin min najwah illa man amara bisadaqa. Hakuna jambo zuri Allah analipenda kama kumwamrisha mwenzio kwa ajili ya sadaka, na sadaka hiyo haiendi kufanya kazi nyingine isipokuwa ni maandalizi ya safari ya kwenda kumpigia debe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naombeni Waislamu watatu, kama iko kwa simu shekhe, tunakuomba uje. Kama uko nayo pia kashi, tunakuomba. Kila Muislamu tunamfanyia fatha, Allah amuondolee matatizo ya ulimwengu na fitna za ulimwengu, na siku ya Kiyama Allah amlipe, ampatie kitabu kwa mkono wa kulia, amuingize janna, Jannatul Firdaus, na vile vile amfanye jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani Muislamu atakuwa wa kwanza anayesema mimi naona kidume wa kwanza? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Takbir, takbir,
Naam sheikh, kuwa na subra sheikh, kuwa na subra inshallah. Atosha sheikh wangu basi, tosha habibu bwana, tosha basi.
Ashi.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
011 444
Kuwa na subra sheikh.
43 62
Allah anasema akitaja Mwenyezi Mungu zadatuhu imana, imani ya mtu inazidi.
19. Sawa.
Tosha shekhe, Ah, tosha basi, utaniangusha kwa gari ya watu. Ala.
Leo mtihani leo.
Allahu Akbar. Ashe, kaa hapo kidogo bana, imani yake imezidi mpaka naona mpaka majini sasa. Allahu Akbar. Ah, tosha she.
Imekuwa balaa.
Hebu subiri kwanza she wangu.
Ametoa. Haya, mtu wa kwanza tumpigie dua insha Allah. Insha Allah, mtu wa kwanza tumpigie dua insha Allah.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Naam, inshallah naombeni inshallah kila Muislamu Ametoa shilingi 1000.
Wa kwanza huyo.
Haya, inshallah Waislamu naombeni kila Muislamu asome suratul Fatiha. Mwenyezi Mungu awafungulie duniani. Semeni amin.
Amin.
Allah awalipe duniani na akhera. Semeni amin.
Amin.
Allah awafanye jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Semeni amin.
Amin.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapatie vitabu kwa mkono wa kulia. Semeni amin.
Amin.
Na siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu awajalie mahurul aini 70 kama alivyoahidi. Semeni amin.
Amin.
Allah awaondolee matatizo ya dunia. Semeni amin.
Amin.
Tusome Fatiha tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Tusome Fatiha ya pili. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Tusome ya tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Semeni amin.
Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba masaa haya ambayo malaika wanaleta habari kwako. Ya Rabbi.